Mheshimiwa William Ruto, wewe ulikuja kanisani, ukakuja kanisani hapa, ukatuambia Ngai nĩ mwega, hende ciothe, Mwathani agocwo. Hiyo kanisani ambayo uliombewa, hata kama sisi unatuchukia kiasi gani, hapana piga sisi tukiwa kanisani, hapana rusha tear gas kwa kanisa. Na tunataka tu tukwambia kitu moja, upige tear gas, upige mawe, upige risasi, mambo yako tumeshamaliza. And we cannot, and we shall not, and we cannot bow to you, because wewe sio Mungu. Sisi mtu ambao tunaweza kupigia magoti ni Mungu peke yake. Asanteni sana watu wa Kariobangi, Mwathani amurathime.
Na msijali maneno ya Mbeere. DCP haikuwa na candidate Mbeere. DCP ilikuwa na candidate Kariobangi North tukashinda. Narok Town tukashinda. Kisa East tukashinda. Purko tukashindwa kidogo na Magarini. Chama ambaye ni ya mwezi 7 imechukua viti 3 out of 5. Nimeona maanalyst ya magazeti wakifanya mambo mingi, hawaongei mambo ya ushindi ya Nairobi, hawaongei mambo ya Narok, hawaongei mambo ya Kisa, wanaongea mambo ya Mbeere. Mbeere mimi nilienda kusaidia DP na wakashinda, wakaibiwa na ni sawa. Lakini sisi we focus on our party, the DCP. Na hapa Nairobi tunataka sasa DCP ivume. Huu ushindi wa Kariobangi North ndio chanzo ya safari ya DCP katika Nairobi. Hapa Kariobangi tulishinda UDA, walikuwa namba 4. Narok tulishinda UDA. Kisa East tulishinda UDA na ODM. Hiyo hawaongei. Na niseme hapa Nairobi, wale wafuasi walikuwa wa UDA, wale walipigia William Ruto, hawakuwa wafuasi wa William Ruto, walikuwa wafuasi wa Riggy G. Na Riggy G ameondoka na hiyo wafuasi wa.
Ulisema kwamba Rigathi hawezi fungua chama na chama cha Rigathi hakiwezi pata hata MCA. Mkasema chama cha Rigathi ni chama cha mlima peke yake. Ningependa kuuliza William Ruto, hapa Kariobangi North ni kwa mlima? Hapo Narok Town ni kwa mlima? Kule Kisa East ni kwa mlima? Sasa tungependa kuambia kwamba hii chama sio ya mlima peke yake. Ndiyo ni ya mlima, lakini ya Kenya nzima. Na ningependa kuambia Wakenya, mnajua nyinyi mnadhania mnasikia tu mahali panaitwa Kisa East. Ningependa kuwaelezea Kisa East ni wapi. Kule Kisa East ni Western Region. Na sio Western Region peke yake. Kule Kisa East ni Kakamega County. Na sio Kakamega County peke yake. Kule Kisa East ni Khwisero constituency. Na sio Khwisero constituency peke yake. Kule Kisa East ndio mahali nyumba ya Francis Atwoli iko. Sasa MCA wa Francis Atwoli ni wa Wamunyoro. Sasa kati ya Francis Atwoli na sisi ni nani shenzi? Sasa kutoka leo Atwoli ukitaka basari mpaka uende kwa MCA wa DC.
2022 wakati nilikutana na hawa viongozi wa kanisa, those clips that you see people circulating about what I said in 2022, about wash wash, about lies, and so on. And I said, don't wait to circulate this clip. I am telling you the truth like I did in 2022. So wakati ule I told you, you are being lied to. These things you are being told are not true. I have been in government. These things you are told about budgets are not true. They are lies. Have they come to pass or not? Si ukweli umeonekana? So, and I'm not saying this today, don't wait to circulate this clip again. I am telling you, we're headed the wrong direction as a country. So sababu, we fought for independence, We are an independent country, we have a constitution. How will you go to a church? Wewe hata niambie, au unaingia kanisa namna gani na polisi kupiga watu tear gas kwa kanisa? Hata yule ambaye alituroga, tafadhali mumwambie arudi haraka atutoe urogi, sababu sasa sisi, how can we live like that as a country? Bishop, kama hawa wazee wanatuongoza hapa, watu wa Mungu wamewekewa mikono, wanatuzungumzia, eti uingie hapa kuwapiga tear gas hawa. Yaani what is happening ni kasumba ile ya kuzoea mpaka umelewa na uongozi na nguvu. You are drunk with power. That's why I'm telling you, my fellow Kenyans. Kwanza tuombe, tuombe nchi yetu. Pili, sisi tukae pamoja, kwa sababu unajua wakati shida iko kwa nchi namna hii, tunaweza kudanganywa tuanze kugawanyika. Nimeanza kuona jana kwa social media mambo mengine imeanza kuingia ile ya kusema sijui ni kabila fulani, sijui kabila hii kutoka Mount Central. Shida yetu si kabila Kenya hii, shida yetu ni uongozi mbaya, na uongozi mbaya si kabila. Ama namna gani? Yeah. Shida yetu Kenya hii ni uongozi mbaya, sio kabila. Huwezi kusema ni kabila hii ama kabila hii namna hii. Ukiwa mgonjwa, ugonjwa unakuja kwa watu wote. Ukiwa na shida ya kulipa fees ni kwa watu wote. Sasa ukiona watu wameingia hiyo kasumba ya kwanza kusema ni kabila hii, ni kabila hii, hao wako na shida, wameshindwa kufanya kazi yao. Sasa wanatafuta visingizio, piga hawa, piga wale tear gas, fanya hivi. Mimi naomba na tuombe Mwenyezi Mungu tukae pamoja, tuendeshe nchi yetu tukiwa sisi wote pamoja na tupendane, kwa sababu sisi ni wamoja. Sisi hatuna shida na mtu mwingine, hatutukani mtu, tunataka nchi iwe pamoja na iendelee mbele. Na hayo maneno ambayo yamefanyikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua leo asubuhi ni aibu, yaani aibu, hatuwezi kujua vile tutaeleza watoto wetu. Eti kiongozi anaenda kuongea pale anapigwa tear gas, na tuko na katiba, na wakati huu ni wakati wa uhuru. Na sasa simama uongee yako na huyu ongee yako. Siasa ni kama soko, nauza nyanya zako na huyu uza avocado yake, na huyu alete ndizi zake, na mwingine alete avocado zake kama zimeoza, uone vile ziko. Alafu sasa wa kununua ndiye ataamua huyu alinidanganya 2022 na ameleta tena avocado zile zile alileta 2022, siwezi kwenda kwake. Sasa wale na avocado zao zimeoza wasilete kwa soko, na sisi tuko na fresh avocado ya kuuza na tuko na fresh ndizi ya kuuza. Tukubaliwe tuuze sisi zote, kila mtu auze yake, ama namna gani? Namna hiyo.
I'm happy that you are here, Dr. Fred Matiang`i, and we really thank you. We thank the former president who still holds the staff of leadership, especially in this region. And we have a lot of respect for him. Na sisi tunaheshimu Uhuru Muigai Kenyatta sana sana sana. Na asante kwa sababu ulikuja kumwakilisha siku hiyo. Tunashikane, wapendane. Dr. Fred pale Nyeri tulipokuwa tumeenda Rigathi Gachagua awe reverend, na nikakwambia nataka nirudie mbele ya hawa watu. Hawa watu wanaweza kufurahi sana wakiona Uhuru Muigai Kenyatta wakiketi na Rigathi Gachagua mahali wakikunywa chai. Na nilikwambia hayo. Tafadhali mwambie rais wetu mpendwa Uhuru Muigai Kenyatta, because he is the big brother here, we would be very glad to see him invite His Excellency Rigathi Gachagua, and we would be happy to see them. It is Uhuru Muigai Kenyatta, the big brother here, to initiate that.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.